Timu ikae vizuri, usiwe kuna bugdha bugdha nyingi kwenye club. Ni lazima timu iwe na udhamini. Kusema kweli, mpaka sasa hivi bado hatujapata udhamini, bado tuna wahisani wetu, mfano kama Nasra bin Salum yuko mstari wa mbele sana kuhakikisha timu inafanya usajili mzuri, Pembe. Lakini pia tunawashukuru wengine ambao walitusaidia kupanda kwenye kupanda kwa Premier League. Hawa hatuwezi kuwaacha kwa sababu tayari nao tumeshaanza mazungumzo nao na tunafikiria kukutana na baadhi ya viongozi wa hizi kampuni, kwa mfano kama Asas ni watu ambao wametusaidia sana. Kwa hiyo tunategemea kama mambo yatakwenda vizuri, tukikubaliana nao Asas, basi wanaweza wakawa wadhamini wetu. Bado japokuwa swala hili bado liko kindani kidogo zaidi, na lakini tumeshapeleka mambo yetu pia Tanga Cement, kwa sababu ni kampuni ambayo tunaitegemea sana kutusaidia hapa kwenye klabu yetu Tanga Cement, kwa sababu siku za nyuma walitusaidia, walitupa usafiri, lakini na sasa pia tunafanya utaratibu tuweze kuzungumza nao Tanga Cement. Nafikiri mazungumzo yatakwenda vizuri na wao wanaweza kutusaidia. Kweli sisi tulifanya mazungumzo na Biko na walitusaidia mara ya kwanza, lakini bado uongozi wa klabu na uongozi wa Biko bado kuna vitu nafikiri bado havijakaa sawa, lakini once litapokuwa limekaa sawa na lenyewe pia tutaliweka wazi. Tumekuwa tukitafutwa, kama tendaji ilikuwa kamati ya usajili ilikuwa inatafuta sana kutaka kutoa swala hili. Bahati nzuri Estom umekuja wakati mwafaka. Nafikiri wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kujua habari zetu za Coast, lakini mimi nataka niseme kwamba sisi leo tunaweka wazi kwamba wachezaji ambao wamebakia kwetu ni wachezaji 15 tu. Kwa hiyo hatuna mpango wa kuongeza wachezaji wengi. Kamati tendaji na kamati usajili tumekaa pamoja na tumeamua kwamba tutaongeza wachezaji 10 tu kuongezea katika wachezaji ambao tumewacha, na timu itakuwa na wachezaji 25 tu. Kwa hiyo huo ni uamuzi wa wetu sisi kwamba tutabakisha wachezaji 25 tu. Na swala la mwalimu, sijui kwa nini watu wengine wanakuwa wanatoa tu hizi habari ovyo ovyo bila kutaka kujua ukweli. Sisi tunaweka wazi kwamba Mwalimu Juma Mgunda tuko naye, Mwalimu Joseph Lazaro bado tuko naye, na hatujakuwa na uamuzi mpaka sasa hivi kwamba tutatafuta mwalimu mwingine. Japokuwa unajua ligi ya daraja ya kwanza na ligi ya Premier ni vitu viwili tofauti sana. Ligi ya daraja ya kwanza na mikiki mikiki mingi sana sana, inabidi mtumie nguvu nyingi sana kuweza kupanda. Lakini mkishapanda Premier akili nyingi ndio inabidi itumike. Kwa hiyo bado sisi tunaona mpaka sasa hivi Mwalimu Juma Mgunda anaweza. Hatujakuwa na, yani hatujakuwa kwamba tunahisi kwamba hataweza. Tunajua anaweza, hata Mwalimu Lazaro anaweza, lakini kama tutafikiria kuongeza nguvu, basi na yenyewe pia tutaongeza nguvu ili Coast ikae vizuri. Si swala la kujificha. La uchaguzi ni swala muhimu sana, na tumeamua, tumepata baraka yote kutoka TFF kwamba tufanye uchaguzi. Kwa hili nalo liko katika process. Tunataka tufanye uchaguzi and then ndo tuingie katika ligi kuu. Kwa hiyo tutafanya uchaguzi kabla kuanza ligi kuu.